Mpendwa mtazamaji, katika jina la Yesu Kristo, ningependa kukusalimu mahali popote ulipo, nikitumahi ya kwamba umzima na humweri wa afya, maana Mungu wetu ni mwema na kila wakati hututendea mema. Ninakukaribisha kwa ujumbe wa siku ya leo ili tukaweze kubarikiwa pamoja. Na tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye Baba yetu na tumaini letu, tuko mbele zako wakati huu mwema Bwana, tukilishukuru jina lako na kulitukuza. Maana wewe ni Mungu katika maisha yetu na utabaki kuwa Mungu. Mungu unayetupenda, Mungu unayetulinda, Mungu unayetuongoza kwa ukamilifu wako. Twajiachilia mikononi mwako ili Mwenyezi Mungu huwe pamoja nasi, ili wakati huu tunapolisikia neno lako, Mungu wetu ukatufundishe, ukatupe ufunuo wa Roho wako Mtakatifu, ili tukayafahamu mapenzi yako jinsi yalivyo na vile ipendezavyo mbele zako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amina. Mtazamaji popote ulipo, ningependa tusome maandiko matakatifu katika waraka wa Petro wa kwanza, sura ni ya kwanza, mstari huo wa 3 tufike ule wa 9. Maandiko yanasema hivi: Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu, tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yetu. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima, mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu, ambayo ina dhamana kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hivyo hujaribiwa kwa moto, kuonekana kuwa kwenye sifa na utukufu wa heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Naye mwampenda ijapokuwa hamjamwona, ambaye ijapokuwa hamuoni sasa, mnamwamini na kufurahi sana kwa furaha isiyoonekana yenye utukufu, katika kuupokea mwisho wa imani yenu, yaani wokovu wa raha zenu. Hayo ni maandiko matakatifu ambayo kwa siku ya leo tutajifunza pamoja. Leo ujumbe wetu ni tumaini hai katika ulimwengu usio na matumaini. Kwa maana dunia tunamoishi ni dunia iliyojawa na udhalimu wa kila aina. Mtumishi wa Mungu Petro anazungumzia kanisa la kwanza, na tunamuona akiwafunulia mambo yaliyo makuu na ya kufaa katika maisha yao, ili wanapoishi katika maisha ya wokovu wasitishwe ama wasiwe na uoga ama hofu, bali wakawe thabiti katika imani iliyo ndani ya Yesu Kristo. Tunaposoma kuhusu mtumishi wa Mungu Petro, ni mmoja wa wanafunzi wake Yesu Kristo ambao waliandamana na Yesu Kristo katika huduma yake. Walifahamu mambo yote, kwa maana walitembea na Yesu Kristo kila siku, kila wakati na katika kila huduma. Na ndiposa tunaona Petro anaandikia kanisa akiwa na ukakamavu mwingi, maana alifahamu vyema vile Yesu Kristo alivyotenda. Biblia inasema Petro anasimulia mambo ambayo yeye ni shahidi, kwa maana alishuhudia kupitia Yesu Kristo alipo kuwa pamoja na wao, kupitia usemi wake, kupitia hata miujiza aliyoifanya, kupitia mambo mengi ambayo alifundisha. Hivyo Petro ana ushahidi wa kutosha, na ndiposa tunaona anawaandikia Wakristo wa kanisa la kwanza ili wasimame imara na wasiwe na woga. Petro aliandikia Wakristo wa Kiyunani waliotawanyika katika Asia Minor, waliokaa hali ya ugenini, sehemu za Ponto, sehemu za Galatia, Kapadokia, Asia na Bithinia. Na tunamuona akiwahimiza ili wapate kuwa na nguvu kiroho, ili wasimame imara kwa utukufu wa jina lake Yesu Kristo. Hiki ni kipindi cha miaka ya 60 ya karne ya kwanza ambapo tunaona ya kwamba mateso ya kanisa ilikuwa hali ya juu sana, maana Wakristo waliteswa. Tunaona utawala wa Warumi chini ya mfalme aliyeitwa Nero. Tunaona kanisa la kwanza waliteswa mateso mengi, hata Wakristo wengi wakafifia katika imani. Petro anawapa mfano wa Yesu Kristo na jinsi alivyopata mateso na jinsi alivyovumilia katika safari yake ya kuelekea pale Golgotha. Kwa maana tunamwona vile walivyomkamata, vile walivyomtesa, vile walivyomdhihaki na vile walivyomtendea mabaya. Na alitaka Wakristo wa kanisa la kwanza wasitishwe na jambo lolote, bali wakasimame imara ili wasimamie wokovu na imani iliyo ndani ya Yesu Kristo. Petro anawakumbusha ya kwamba pia wanapaswa kupata ama kupokea mateso kama vile Mwokozi wao Yesu Kristo alivyoteswa na vile alivyopokea mateso, na inawapasa pia kuvumilia kama Wakristo ili imani yao isimame imara kwa utukufu wa jina lake Yesu Kristo. Petro anawatia Wakristo moyo. Petro anawatia Wakristo moyo wasimame thabiti katika mateso na kuwa imara katika imani na wokovu, ili wasitishwe na kurudi nyuma katika imani iliyo ndani ya Yesu Kristo. Nyakati zile persecution ilikuwa ya hali ya juu sana. Tunawaona Wakristo wakiteswa sana, tunaona Wakristo wakiuawa, tunawaona Wakristo wakitendewa mabaya. Na hapa tunamuona akiwahimiza ili wasimame imara katika imani na wokovu ulio ndani ya Yesu Kristo. Mtazamaji mpendwa, hapo ulipo, ningependa tufahamu maneno haya ya kwamba Yesu Kristo alituzaa katika imani ndani yake ili tuwe na tumaini lililo hai, tumaini lisilochafuka, tumaini lisilochakaa, kwa maana kupitia kifo chake pale msalabani na ushindi tuliopata kupitia kufufuka kwake, maandiko yanasema ya kwamba tunao uzima na pia tunao ujasiri wa kusimama imara katika imani na kuitetea imani iliyo ndani ya Yesu Kristo. Maandiko yanasema ya kwamba kama vile ambavyo tumesoma katika kitabu hiki cha Petro wa kwanza, ya kwamba tunalindwa na nguvu za Mungu ili tuwe na imani kwa sababu ya wokovu tulio nao. Hivyo ndugu na dada mtazamaji, hapo ulipo unaponitazama na kusikia maneno haya, maandiko yanasema ya kwamba zamani hizi ni zama za mwisho, na maandiko yanasema ya kwamba kuna vitisho vingi vya aina nyingi. Hivyo basi maandiko yanatuhimiza ya kwamba tusitishwe na jambo lolote, tusitishwe na changamoto za maisha tunazopitilia, kwa maana tunaposoma Biblia, Tunaona wengi wa Wakristo wa kanisa la kwanza vile walivyoteswa na vile walivyodhihakiwa na vile walivyokutana na mangumu, lakini kwa hayo yote walivumilia, wakastahimili na wakasimama imara, wakaitetea imani na wokovu waliopokea ndani ya Yesu Kristo. Mtazamaji hapo ulipo, Biblia inasema ya kwamba kama vile ambavyo Petro amehimiza kanisa la kwanza, ni lazima, na katika maisha haya ni lazima tupitilie mambo magumu, ni lazima tupitilie majaribu na mateso ya aina mbalimbali, na inatupasa kusimama imara, kwa maana wokovu pia una gharama yake, na inatupasa kusimama imara ili tusitishwe na mambo yanayojiri kila wakati. Mtazamaji mpendwa, tukisoma maandiko matakatifu katika kitabu cha Yakobo sura hiyo ya kwanza, maandiko yanasema ya kwamba kunao ndugu wapendwa wa kanisa la kwanza ambao pia aliwaandikia ili wajue ya kwamba Mkristo atapitilia mambo mengi magumu, na inampasa avumilie, inampasa kustahimili, kwa maana hayana budi kumjilia. Yakobo sura ya kwanza mstari huo wa pili unasema hivi: ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta zaburi, na zaburi iwe na kazi kamili, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa neno lolote. Yakobo naye anahimiza kanisa ya kwamba wafurahi wanapoingia katika majaribu ya aina nyingi. Mkristo hana budi kupitilia changamoto. Changamoto za maisha kwa Mkristo ni lazima, na inatupasa kuwa na nguvu na uwezo wa kustahimili. Kanisa la kwanza tunawaona wakiwa washindi, kwa maana walistahimili mambo magumu, walisimama imara licha ya mambo mengi mazito, licha ya kuteswa, licha ya mapitio yale waliopitia. Maandiko yanasema ya kwamba walisimama imara na wakaitetea imani iliyo ndani ya Yesu Kristo. Mtazamaji mpendwa, inatupasa tustahimili mambo mazito kama ndugu wapendwa na dada wapendwa wa kanisa la kwanza. Maana tunaposoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, tunamuona Stefano aliyekuwa shujaa wa imani, aliyemwamini Yesu Kristo, na maandiko yanasema ya kwamba akasimama imara na akaitetea Injili na akasimama imara kuhubiri habari ya wokovu, habari ya Yesu Kristo. Hivyo inatupasa kusimama imara kama mtumishi wa Mungu Stefano. Stefano alitetea Injili, akasimama imara licha ya mateso mengi. Maandiko yanasema ya kwamba alisimama imara na akatetea imani iliyo ndani ya Yesu Kristo, akatetea ushuhuda. Na maandiko yanasema ya kwamba alipoonekana ya kwamba ana ujasiri, maandiko yanasema ya kwamba walimkamata na pia wakamtesa. Tunaona wakimpiga mawe, tunaona wakimtesa sana kwa sababu ya kumshuhudia Yesu Kristo, kusema Yesu ni Bwana, kuhubiri habari njema. Tunaona Stefano anateswa mateso ya kupigwa kwa mawe, na tunaona alistahimili, hata akastahimili kufikia kifo cha msalaba. Huu ni msimamo ulio mkuu, msimamo wa kiajabu ambao unapaswa kuwa ndani yetu wa Kristo hata siku ya leo, ili tuitetee imani iliyo ndani ya Yesu Kristo. Tunapitia changamoto nyingi, tunapitia mambo mengi yaliyo magumu tunapoieneza Injili ya Yesu Kristo na tunapomtumikia. Tunapitia majaribio mengi mazito na magumu katika maisha yetu. Stefano alivumilia, na maandiko yanasema ya kwamba akavumilia mpaka hata kifo cha Kugongwa kwa mawe. Tunamuona watumishi wa Mungu Paulo na Sila kwa sababu ya kuhubiri habari njema, habari ya wokovu, habari ya ufalme wa mbingu, tunaona wakishikwa, wakikamatwa, kupelekwa gerezani, waliteswa, walidhihakiwa, lakini maandiko yanasema ya kwamba walisimama imara katika wokovu na wakatetea Injili, wakatetea imani iliyo ndani ya Yesu Kristo, na tunaona wakipitilia mateso ya aina nyingi. Inatupasa wapendwa, tunapokutana na changamoto za maisha, tunapoendelea na kuhubiri habari njema, tunapoendelea na kumtumikia Mungu wetu, tustahimili mambo mazito yanayotujilia katika safari ya wokovu. Tunamwona mtumishi wa Mungu Petro ambaye ni mwandishi wa kitabu ambacho tumesoma. Petro aliteswa sana. Petro alikamatwa kwa sababu ya ukakamavu, kwa sababu ya ujasiri wa kuhubiri Yesu Kristo ya kwamba ni Mwokozi, ya kuhubiri habari njema. Alishikwa, akakamatwa, na maandiko yanasema ya kwamba wakamtesa, na pale katika kifo chake tunaona wakimwamba msalabani kama vile walivyomwamba Mwokozi wetu Yesu Kristo. Lakini Petro mtumishi wa Mungu tunamuona ya kwamba anasema, msiniangike msalabani kama vile mlivyomwamba Mwokozi wangu. Lakini walimwamba upside down, kichwa yake ikiwa chini. Akapata mateso mengi akiitetea Injili, akitetea Injili iliyo ndani ya Yesu Kristo. Mtazamaji mpendwa, najua ya kwamba unapitilia changamoto za aina nyingi unapomtumikia Mungu, unapomwabudu Mungu, unapojitoa kutenda mema, unapitilia changamoto nyingi. Maandiko yanasema ya kwamba tusitishwe na jambo lolote, tusitishwe na changamoto za maisha tunazopitia kila wakati, kwa maana tunapitia changamoto za aina nyingi. Maandiko yanasema ya kwamba hawa wapendwa wa kanisa la kwanza walivumilia na wakastahimili mambo mazito, na kwa sababu hii wakaitetea Injili na wakatetea wokovu. Ndugu mpendwa, na ni ombi langu ya kwamba unaposikia maneno haya na vile unavyonitazama kupitia runinga hii na kusikia ujumbe huu, ni kwamba utaishika neno la Bwana, na unapoisikia utakubali ijenge moyo wako na maisha yako, ili ikaweze kukupa nguvu na uwezo wa kustahimili. Najua ya kwamba unapitia mangumu hapo tu nyumbani kwako, hapo tu nyumbani kwenu, unapitilia mambo mengi mangumu. Maandiko yanasema ya kwamba hayo tunayopitilia, maandiko yanasema ya kwamba inatupasa kuvumilia, inatupasa kupokea nguvu, inatupasa kujua ya kwamba tuliokolewa kwa njia ya neema na imani tuko nayo. Na maandiko yanasema ya kwamba yote unayokutana nayo, yote yanayokujilia katika maisha, hapo nyumbani, hapo kijijini, maandiko yanasema ya kwamba yote uyavumilie kama vile ndugu walivyovumilia. Haya yote ni kwa nini? Ni kwa sababu ya kuilinda imani na kutunza wokovu tuliopokea ndani ya Yesu Kristo. Maana tunaona Petro anaihimiza kanisa la kwanza na kuwaambia kwamba hamna budi kupitia majaribu ya aina nyingi, lakini kwa yote inawapasa kuvumilia, inawapasa kustahimili, ili mkapokee nguvu na uwezo kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Ndugu mtazamaji, hapo ulipo, maandiko yanasema ya kwamba usitishwe na changamoto unazopata hapo kijijini. Stahimili, simama imara kama wale ndugu wetu wa kanisa la kwanza. Simama imara, uitetee Injili na imani iliyo ndani ya Yesu Kristo. Usitishwe na shetani, usibabaishwe na mambo ya dunia. Maandiko yanasema ya kwamba simama imara, tunaye Mungu mkuu. Kwa maana maandiko yamesema ya kwamba tunalindwa na nguvu, nguvu zinazotoka juu, tunalindwa na nguvu zake Mwenyezi Mungu. Hivyo basi, Tunaye Mungu anayetulinda, kama tunaye Mungu anayetembea nasi katika safari hii, basi ni nini ambacho tutahofia? Wapendwa, tusimame imara. Mtazamaji wangu, simama imara hata unapopitia changamoto na dhiki kuu hapo kijijini, kwa maana Mungu atasimama nawe na atakupa nguvu na atakutetea na atakusimamisha imara kama vile alivyosimamisha ndugu wa kanisa la kwanza. Mpendwa mtazamaji, najua ya kwamba hapo kazini unakutana na changamoto nyingi za maisha. Maandiko yanasema ya kwamba unasalitiwa pia hapo kazini na unapitilia mambo mengi magumu. Jipe moyo, najua ya kwamba Yesu Kristo alikufa kwa ajili yako, na maandiko yanasema ya kwamba sisi ni warithi, tunarithi kupitia Yesu Kristo, maana Yesu Kristo alitupa hiyo neema ya kurithi ufalme wake na neema yake. Hivyo basi kunayo mengi utapokea kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Vumilia mambo mazito, vumilia kusalitiwa, vumilia dhihaka inayotoka kwa watu wengi, na Mungu atakusimamisha na atakuwa pamoja nawe. Biblia inasema ya kwamba fikiria sana juu ya mambo mazito yanayokujilia katika maisha, na badala yake maandiko yanasema ya kwamba jipe moyo, jipe nguvu na uendelee mbele, uendelee mbele na kusimama imara, naye Mungu atakutetea na atasimama nawe, na bila shaka hatakuacha kamwe. Maandiko yanasema ya kwamba wale ndugu wa kanisa la kwanza walivumilia mambo mazito, hata waliposhikwa na kuteswa, hata wakafikia kifo cha kupigwa kwa mawe, wengine kuangikwa pale mitini, katika miti ili wafe. Maandiko yanasema ya kwamba walisimama imara, na maandiko yanasema ya kwamba walisimama hata kufikia kifo, walisimama hata kufikia kifo, lakini wakatetea ushuhuda na wakatetea imani. Ndugu mtazamaji, usitishwe na vitisho vya dunia. Simama imara, maana Mungu yupo pamoja nawe. Mungu atakuongoza na atakulinda, na popote ulipo jua ya kwamba Mungu yupo na atakuongoza na atakutendea mema. Ninajua ya kwamba tunakutana na mambo mengi yaliyo magumu tukiwa katika safari ya wokovu, lakini Biblia inatuhimiza kusimama imara. Nyakati hizi ni nyakati za mwisho, nyakati ambazo ni za uovu, nyakati ambazo hazina huruma, nyakati ambazo zimejawa changamoto nyingi. Inatupasa wapendwa wa Kristo kusimama imara na tuwe Wakristo wa maombi. Tuombe sana ili Mungu wetu akatupe nguvu na uwezo wa kustahimili, na pia tukawe wasomi wa Biblia ili tufahamu jinsi mapenzi ya Mungu wetu yalivyo, yakatusimamishe imara na tuwe nguzo imara katika wokovu ulio ndani ya Yesu Kristo. Jambo la pili ni kwamba maandiko yanasema ya kwamba inatupasa Wakristo tuwe na imani isiyotikisika. Imani isiyotikisika, imani thabiti, imani isiyo peperushwa upande na upande ule mwingine, bali tuwe imara katika imani. Mfano tunapewa mtumishi wa Mungu Ayubu, ambaye tunaposoma tunaona ya kwamba mtumishi wa Mungu Ayubu alipitilia mambo mengi magumu, akapitilia changamoto nyingi za maisha, lakini Ayubu alistahimili, kwa maana alijua Mungu wake, alimcha Mungu na alikuwa mtumishi wa kweli, mtumishi ambaye Mungu mwenyewe alimfahamu na kumjua. Maandiko yanasema hivi katika kitabu hicho cha Ayubu, Ayubu sura ya 23, maandiko pale mstari huo wa 8 tukiteremka kiasi, maandiko yanasema, tazama naenda mbele wala hayuko, narudi nyuma lakini siwezi kumwona, na mkono wa kushoto afanyapo kazi lakini siwezi kumwona, ujificha upande wa kuume hata nisimwone, Mstari wa 10, lakini yeye aijua njia niendeayo, lakini yeye aijua njia niendeayo. Akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Mguu wangu umeshikamana na hatua zake, njia yake nimeishika wala sikuigeukia. Huyo ni Ayubu mtumishi wa Mungu, kwa maana alisimama imara kupitia mateso, kupitia changamoto za maisha. Ayubu alisimama imara, na maandiko yanasema ya kwamba Ayubu hakutikisika hata mali yake ilipokwisha, ikatwaliwa, ikaondolewa machoni pake. Hata watoto wake walipofariki, maandiko yanasema ya kwamba Ayubu alisimama imara, maana tunaona imani yake ikijaribiwa. Ndugu mtazamaji, inatupasa tujue ya kwamba katika safari hii hatuna budi kujaribiwa imani yetu. Imani yako itajaribiwa. Imani yako itajaribiwa kila wakati na popote ulipo, jua ya kwamba imani yako itajaribiwa. Inatupasa kusimama imara kama mtumishi wa Mungu Ayubu alisimama imara mali yake ilipotwaliwa, watoto wake walipomuondokea kwa njia ya kifo. Maandiko yanasema ya kwamba alisimama imara, maana huu ulikuwa ni mtihani wa imani yake. Mwili wake ukapigwa na ugonjwa. Ayubu mtumishi wa Mungu akateseka, akapitia majaribio mengi, lakini akasimama imara. Ndugu mtazamaji, popote ulipo, inatupasa kusimama imara, maana hatuna budi kupitia majaribu, hatuna budi kupitia mambo mazito, na inatupasa kuwa na imani iliyo thabiti, imani isiyotikisika kama imani ya Ayubu. Ayubu alisimama imara, alikuwa ni shujaa wa imani. Inatupasa Wakristo wapendwa, tuwe mashujaa wa imani kama vile Ayubu alivyokuwa. Tuwe mashujaa wa imani. Imani yetu isitishwe ama tusiondolewe katika imani na jambo lolote. Ayubu imani yake haikupotea. Ayubu hakutolewa katika imani na mateso aliyokutana nayo. Ayubu hakutolewa katika imani na mali yake kutwaliwa. Ayubu hakutolewa katika imani na mateso ya mwili wake. Alisimama imara, kwa maana alijua ya kwamba Mungu yupo na anasimama naye na anatembea naye katika safari hii. Ninajua ya kwamba unakutana na mambo mengi, mambo mazito, lakini Biblia inasema hayo yote yasikutoe katika imani. Hayo yote yasikutoe katika njia ya wokovu. Simama imara, naye Mungu wetu, Mungu wa rehema, atakutetea na atasimama nawe na atatembea nawe katika safari hii. Siku hizi kuna matatizo mengi ambayo yanawasumbua watu, ambayo tuko nayo kila wakati, kila siku, popote. Matatizo haya yametuandama, matatizo haya yametushika, lakini maandiko yanasema ya kwamba tusitishwe, tusitishwe na jambo lolote. Mali ya Ayubu ilipotwaliwa, alisimama imara. Watoto wake walipofariki, alisimama imara. Mwili wake ulipopigwa na ugonjwa, alisimama imara. Ndugu mpendwa mtazamaji, hii ni imani iliyokuu, imani ya ajabu, imani ambayo inaweza kuhamisha milima, imani ambayo inaweza kuleta mabadiliko katika maisha. Ayubu alisimama imara licha ya mapitio magumu, alisimama imara na akatetea wokovu wake. Ndugu mtazamaji, simama imara katika wokovu. Ninajua ya kwamba umeteswa na mateso ya aina nyingi. Biblia inasema ya kwamba hayo yote Petro amesema hatuna budi kuyapitia. Yakobo akasema na tufurahi sana tunapopitia majaribio ya aina nyingi, kwa maana kupitia yote tunapewa nguvu na tunapewa kusimama imara, maana nguvu za Mungu ziko pamoja nasi. Siku ya leo Mtazamaji mpendwa, kuna magonjwa ambayo imewatisha watu, kuna magonjwa ambayo imewasumbua watu, kama ugonjwa wa kansa, kama ugonjwa wa presha na kisukari. Kuna magonjwa mengi mbalimbali, hata magonjwa mengine yanayojili kila wakati yasiyo na tiba, na yamewasumbua watu kwa kiwango kikubwa. Maandiko yanasema ya kwamba haya yote yasitutishe, kwa maana tuko ndani yake yule anayesimama nasi. Naye ni Mungu wetu, Mungu anayetutetea, Mungu anayetulinda, Mungu anayetuongoza. Tusitishwe na ya ulimwengu ambayo yanajiri kila wakati, maana Mungu wetu yuko pamoja nasi kila wakati. Wengi, maandiko yanasema ya kwamba kwa sababu ya kusumbuliwa na magonjwa, kwa sababu ya kusumbuliwa na changamoto za maisha, wengi wametoka katika imani, wengi wamekimbilia dunia, wengi wanatafuta msaada katika dunia. Ndugu mtazamaji, dunia hii haina huruma. Dunia hii hautapata msaada. Katika dunia hii ni mateso, mateso. Amini Mungu, tegemea Mungu katika maisha yako. Jua ya kwamba ni Mungu tu anaweza kukuongoza, ni Mungu tu anaweza kukuokoa. Wengi wamekimbilia waganga, wengi wamekimbilia wachawi, wengi wamekimbilia hata katika uabudu wa sanamu, wengi wamekimbilia imani potovu, wengi wamekimbilia misaada mahali ambapo hawawezi kupata misaada. Biblia inasema, wapendwa watazamaji, popote mlipo, tumtegemee Mungu wetu. Mungu wetu ni imara, Mungu wetu ni thabiti, na tunaposimama naye anatuongoza, anatuelekeza na anatenda mema katika maisha yetu. Hivyo basi, mtazamaji, hapo ulipo, nikimalizia neno la Mungu ni kwamba tusimame imara nyakati zote, tukijua ya kwamba Mwokozi wetu Yesu Kristo kupitia mateso yake pale msalabani na kupitia kufufuka kwake tulipewa ushindi. Tumepewa ushindi kupitia kufufuka kwa Yesu Kristo. Hivyo basi, mtazamaji wangu, hapo ulipo, tusimame imara tukijua ya kwamba maisha ni magumu. Mtumishi wa Mungu Petro alitaka kuhimiza Wakristo ya kwamba tuwe na tumaini hai katika ulimwengu usio na matumaini. Kwa maana ulimwengu huu hauna matumaini, lakini tunalo tumaini la milele ndani yake Yesu Kristo, aliye Mwokozi wetu, aliyekufa kwa ajili yetu, akatutengenezea njia ili tuwe na uzima na tuwe nao tele tele ndani yake, ili tuwe warithi pamoja naye katika ufalme wa mbinguni. Hivyo ndugu mtazamaji, unapoishi, jua ya kwamba inakupasa kusimama imara na kutetea imani nyakati ngumu na nyakati zilizo nzuri. Kwa maana Paulo alimwambia Timotheo atetee ile imani nyakati zinazofaa na nyakati zisizofaa. Kuna wakati utakuja ambao haufai, wakati utakuwa mgumu sana katika maisha yako. Tetea imani, simamia imani, simamia neno la Mungu, na uwe Mkristo wa maombi, uwe Mkristo wa kusoma Biblia vizuri, na Mungu atakupa nguvu na neema ya kiajabu, na utakuwa mshindi zaidi ya washindi, kwa maana nguvu za Mungu zitakuwa juu yako. Mpendwa mtazamaji, Mungu akubariki na akutendee mema unapoendelea kutafakari maneno haya na kupokea nguvu kutoka kwake. Na tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako. Neno lako ni uzima, neno lako limejaa wingi wa hekima itokayo kwako. Ninakuomba Mwenyezi Mungu, ili Roho Mtakatifu Aliye mwalimu akatufundishe mapenzi yako, ili nyakati hizi, nyakati za mwisho, nyakati ambazo zimejawa na kila udhalimu, nyakati ambazo zimejawa na kila aina ya uovu, ukatupe nguvu na uwezo wa kustahimili. Tusimame imara kwa utukufu wa jina lako, tuitetee imani, tuutetee wokovu, na Mungu wetu tukautetee ushuhuda ulio ndani ya Yesu Kristo. Simama nasi, enenda nasi Mungu wetu, na usitupungukie kwa lolote linalotufaa katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen. Shalom, shalom. Barikiwa hapo ulipo.